Mechi tatu, kadi tatu za nyekundu. Unacheka.
Ah, mimi nimefurahi. Maana Simba inaonekana kwamba ni timu kubwa. Kila inacheza pungufu na inashinda.
Upungufu kwa wapi? Tunaona mnacheza wote pamoja.
Ah, si kadi nyekundu. Timu imepewa kadi nyekundu, kila mechi tunapewa kadi nyekundu na tunachukua ushindi.
Sio kama mko vizuri, mnapata kadi nyekundu.
Ah, ukiona hivyo tuko vizuri vibaya sana. Kwa hiyo kama mwenendo ndio huu wa kupigwa kadi nyekundu na Simba inashinda, Simba iendelee hivi kupewa kadi nyekundu, Simba ichukue ubingwa.
Tazama ile kadi nyekundu ni halali kwa namna ambavyo baadhi ya watu wameshaanza kuzungumza vibaya komenti zao pia. Nataka na komenti yako.
Kile chombo ni kizuri sana. Kile chombo akisemi uongo. Hata kama kilichelewa kutoa maamuzi, lakini mwisho wa siku lazima kitoe maamuzi ambayo ni sahihi. Mimi maamuzi ambayo nimeona kwa kutumia kile chombo, mimi nimefurahi sana. Hata kama kile chombo kilikuwa kinatokea upande wako, unaweza kusema kwamba labda ni hali mbaya, lakini kutoka kwa upande mwingine ni swala nzuri sana. Kile chombo TFF, bodi ya ligi wamefanya jambo zuri sana kuleta kile chombo ambacho kinatenda haki. Maana sasa hivi kuna magoli yalikuwa yanafungwa ambayo sio sahihi, lakini sasa hivi tunapata vitu sahihi. Vile vitu ambavyo tulikuwa tunalalamika mwaka jana kwamba kuna watu wanabebwa, kwa kutumia chombo hiki kitatusaidia sana kupata mshindi halali. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana leo, pamoja na kupewa kadi tatu mfululizo, lakini inaonyesha jinsi gani kwamba kile chombo kinatenda haki. Mimi kwenye haki nitasema kwenye haki. Tulistahili leo kupewa kadi nyekundu nyingine. Wachezaji wetu inabidi wawe makini, hasa tunapocheza hizi game za kutafuta ubingwa. Game ni ngumu. Kwa hiyo tunapocheza tuwe makini, tusiruhusu kupata kadi nyekundu mara kwa mara, maana inaikosti timu. Kuikosti timu sio kwa sababu gani? Timu inakuwa sasa hivi ni mechi ya tatu, kadi tatu za nyekundu. Maana yake kwamba tunakuwa na upungufu. Mwalimu kila siku anaweza kutengeneza mtu mpya ambaye atakuja kulikava sehemu husika. Kwa hiyo hiki chombo kimekuja muda mwafaka, na mimi naunga mkono na sikilaumu, kinafanya kazi yake vizuri sana, na walioleta kile chombo Mungu atunze sana, maana haki inatendeka na marefari sasa hivi hakuna ulaumiwi tena, ulaumiwi kwa sababu chombo ndio kinafanya kazi. Hata yeye atakwambia sio mimi, hichi kifaa ndio kinatoa maamuzi. Kwa hiyo leo nimeridhika sana maamuzi ya leo yaliyotokewa. Na kingine ambacho nimefurahi ni ile neno ambalo nasemaga siku zote, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe sana, Simba bingwa. Ndio kitu ambacho nimekiona sasa hivi. Naona mwelekeo Simba kwenda kuchukua ubingwa.
Simba bingwa.
Kitendo cha Simba kuchukua pointi 9 kanda ya Ziwa ni dalili njema za kwenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu.
Kuna baadhi ya watu washaanza kuzungumza kwamba mlipewa timu ngumu na wapinzani walipewa timu mchekelea. Baadhi ya mashabiki wa Simba Sports baada ya tukio la leo kadi nyekundu ya tatu.
Ndo mpira ulivyo. Kila mtu anasema lake. Na mimi naomba kama inawezekana bodi ya ligi watuongezee mkoa mwingine, tusirudi Dar es Salaam. Mechi zote tunapigia away. Ikiwezekana twende Morogoro, tukitoka Morogoro twende Tanga. Tusirudi Dar es Salaam, maana inaonekana sasa hivi tunapocheza mikoani tunakuwa na power zaidi kuliko kucheza Dar es Salaam.
Post number 9 leo ndio imeanza. Doumbia pengine tumsahau moja kwa moja.
Ile first 11 ilianza leo ndio first 11 ambayo inabidi ianze siku zote ndani ya Simba. Ni first 11 ambayo siku zote nakupa kitu. Hapo leo nimefurahi mwalimu Kadilei kufanya sabu mpaka dakika za mwisho. Maana first ile ile imecheza mpaka dakika 88. Inaonyesha picha gani? Inaonyesha kwamba mwalimu zile sabu alikuwa anafanya siku za nyuma zilikuwa zinatuathiri sana. Kwa hiyo unaona kagundua kosa lake na muda unapozidi kwenda anajua mapungufu ya timu. Kwa hiyo leo kilichotokea kadi nyekundu ndani ya Simba. Hii ni wachezaji wajifunze. Wajifunze kwamba wanaigharimu timu wanapotoa kadi nyekundu mara kwa mara. Hii leo Mligo tena mechi inayofuata hata kuwepo. Kwa hiyo itabidi mwalimu amtrain mwingine ili aje recover nafasi ya Mligo. Kwa hiyo hii inatupa wakati mgumu sana. Wachezaji wajua wanacheza timu kubwa, Simba Sports Club. Wajua wanacheza timu kubwa. Mambo ya kuleta masiara na kutoa kadi nyekundu inatuathiri sisi Simba. Kwa hiyo ni jambo baya sana ndani ya Simba. Hii ni rekodi ambayo tumeweka, rekodi ambayo sio nzuri. Mechi tatu, kadi nyekundu tatu. Ni rekodi ambayo nahisi itakuwa tumeweka rekodi kwenye CAF na FIFA. Itakuwa ndio watu wa kwanza.
Simesema kutengeneza rekodi.
Tumeweka rekodi nyingine, mechi tatu, kadi nyekundu tatu.
Kadi nyekundu tatu.
Si swala zuri, sio jambo la kuchekewa. Wachezaji inabidi nidhamu iwe juu ili mambo